When I approach the world, I don't approach the world waiting for them to tell me that I can speak well. I approach the world with a mentality kwamba I can. They are confident in their ability to make wealth. They are confident in their knowledge in making money. We have women who are competent, we have women who are educated, we have women who are capable. We have women who know that they are great and they are meant for greatness. Lakini, for some reasons, they are not seen, they are not heard, they are overlooked, and they miss out on opportunities.
Ladies and gentlemen, welcome back to Talk with Paul. And guess what? Today we are going to have the Queen of Confidence, Faith Beth Mkenda. So guys, stick there, grab your popcorn, and enjoy the video.
Confidence to me means everything. Everything kwa maana ya kwamba kila eneo la maisha yangu linahitaji confidence. There is no way in my life I can function without being confident. So to me, confidence is everything. Let me go deeper. Ili uweze kutranslate mawazo yako yawe halisi, ili uweze kutranslate mipango yako iwe halisi, ili uweze kutoka kwenye kutamani kitu fulani ukaishi hicho kitu, kutoka kwenye kutamani maisha fulani halafu yaishi hayo maisha, kilichopo katikati ya hapo ni confidence. Let me go even deeper than that. To me, confidence ipo pia, au niseme inaenda sambamba na mambo pia ya kiimani. The Bible says, come boldly to the throne. Come confidently. Manake unavyomwendea Mungu pia kumwabudu, kumshirikisha mambo yako, kumwomba mambo yako, lazima uwe confident. It's funny, but it's true. Confidence is everything. Kinachomtofautisha mtu mmoja na mwingine, kinachomtofautisha mtu na mafanikio yake na mwingine ni confidence. So to me personally, confidence is everything. And I cannot function without being confident. You want to become confident?
Yeah.
It's easy.
30 minutes.
Well, you have to know kwamba confidence is a trainable skill. Manake, whether you're confident or not, you can become confident. That is one. It's good to know that. Lakini tukienda kwenye practical zaidi, ufanyaje sasa ili uwe confident? Confidence haianzii nje. Haianzii kwenye vitu vinavyokupa ujasiri nje. That is maybe cheo fulani, mali. Confidence inaanzia ndani. Na kama inaanzia ndani, maana yake you have to first know who you are. Unaenda mbele zaidi, you have to know your abilities. Una zile natural abilities gani? Unaenda mbele zaidi, you have to know what are the skills that you have or you need to have. What are your weaknesses? What are your strengths? Know you first. Ukishatoka kwenye kujitambua, na huu mchakato wa kujitambua kwa kweli sio mchakato wa siku moja. It takes time to know yourself. So ukishajijua wewe ni nani, ukishajua uwezo wako wa asili uko wapi, ukishajua maeneo gani ukiwekwa, hatoki mtu salama. Now it's easy ku translate the inner confidence that you have ionekane nje. So the first thing mtu yoyote anaweza kufanya ili aweze kuwa confident ni ajitambue yeye ni nani. In this world tunakupokea vile unatuonyesha. Kama you're not confident, na sisi tutakuchukulia poa.
Ujasiri wa mtu unakuja pale ambako anajitambua yeye ni nani. Ujasiri wa mtu unakuja pale ambako ana uhakika na uwezo alionao. Kwa mfano, kama mimi nina uhakika na uwezo nilionao kwenye kuongea, maanake hata iweje siwezi kuonyesha weakness inapokuja kwenye swala la kuongea. Why? First, I know that I can talk or I can speak well. Yaani mimi binafsi kabla watu wengine hawajaniambia, I know that I can speak well. So when I approach the world, I don't approach the world waiting for them to tell me that I can speak well. I approach the world with a mentality kwamba I can and I know I can speak well. So mtu wa namna hiyo akiwa na ile inner belief, kwa sababu what is confidence? Confidence ni ile self trust and self belief. Kwa nikijiamini na nikaamini uwezo nilionao, hivi vya nje vyote vitakavyotokea vina complement what I already know and what is already inside. So to summarize everything that I've said, start with knowing who you are. Baada ya hapo ndo utaenda mbele, kwenda sasa kuja nje, you have to prepare yourself, you have to train yourself well. Yes, you might be natural at speaking, but you have to learn the skills of speaking, si ndio? You have to know when to talk, when to keep quiet, when to pause, when to speak fast. Hivyo vyote ni vya nje, lakini vina complement ile au ile imani ambayo unayo tayari ndani. So the biggest thing is knowing who you are. That's the foundation of everything. Na hata utakapokuja kukutana na changamoto yoyote huko mbele, ukirudi kwako binafsi ukakaa chini, una uhakika kwamba this is my thing. That is why kwa matajiri, tajiri yule wa ukweli kweli anajitambua, hata mnyang'anye mali zake zote leo, just give them a few time, yani mpe tu muda kidogo, atarudi kuwa tajiri. They are confident in their ability to make wealth. They are confident in their knowledge in making money. They are confident in their skills to make money. So hiyo inner belief ndio itakayomsaidia yeye kutengeneza tena pesa. Watu wengi tutamani kuwa na vitu fulani lakini hatuviamini, yani sisi huku ndani havipo. Tunavitaka kwa nje. Ndio maana vile vitu vya nje vikiondolewa tunabaki empty, tunabaki watupu, hatuna cha kufanya. So yeah. If I'm exposed to a situation ambayo mimi najua kabisa this is my weakness na ni kitu ambacho maybe sikiwezi au sikifahamu, kinachonisaidia ni ule uwezo wangu au imani yangu ya ndani inayojua kwamba I can do all things through Christ who strengthens me. Kwa kitakachonisaidia pale, yes, I will acknowledge the fact that I don't know this thing, but I'll still be confident kwa sababu uwezo wangu wa kujifunza vitu vipya upo. Are you getting my point? So I'll still be confident in my ability to learn that which I am weak at, or I'm not good at, or I don't know. And sometimes kama sina huo muda wa kujifunza hapo, I'd rather say I don't know. Confidently say I don't know, or maybe I do research on this thing. Why? I trust myself to be able to learn anything I need to know. So again, confidence in who you are and the ability in yourself is very important. So inakusaidia, you won't be shaken in any situation. You won't be shaken in any room. You won't be shaken by any challenges. Why? Because you have that inner belief, inner trust in yourself kwamba hata nipitapo kwenye maji mengi hayatanigarikisha. So the assurance that I have kwamba hakuna maji yatakayonigarikisha, then cool, I can do this. This is what Queenfident is. First of all, Queenfident ni muunganiko wa maneno mawili. Confident and queen. So confident queen. But you know, it's not Queenfident. So what is Queenfident?
Queenfident ni confidence development movement, sawa, ambayo lengo lake ni kubuild and equip women with skills to show up, speak up and lead with visible confidence. Family, upande wa business, professional spaces, public, as well as leadership spaces. This is something that women need. Queenfident ipo kuziba gap tulilonalo, a very critical gap that we have. La, we have women who are competent, we have women who are educated, we have women who are capable, we have women who know that they are great and they are meant for greatness. Lakini, for some reasons, they are not seen, they are not heard, they are overlooked, and they miss out on opportunities. So hiyo gap between women being knowledgeable and women actually becoming powerful and lead and speak up and show up, that's where Queenfident is. And that's what Queenfident is for, to close that gap. Kwa sababu kwa sisi binafsi, we as Queenfident, we don't take confidence as motivation. It's not something we tell you, be confident, do this, na tunakuachia hapo. No, we believe confidence is a trainable life and leadership skill. Na kama ni trainable, manake any woman, any age. As a matter of fact, we also have programs kuanzia watoto wako shule ya msingi wadogo, sekondari, vyuo vikuu, corporate women. We have those. So kila mmoja ana uwezo wa kuwa confident na kila mmoja anaweza kuwa vile anavyotaka kuwa. Everyone can become the best versions of themselves. And that is our joy. Our joy is to see women who are confident, who are bold, who are courageous, who are audacious, women who occupy spaces without guilt. Yaani mwanamke ambaye ukimweka eneo fulani anaenea. You get the point? Na anafanya kile anachotakiwa kukifanya kwa sababu anajiamini. We want that. We want more of that. Kwa sababu tunao wanawake ambao wako kwenye maeneo mbalimbali ya uongozi, biashara, and they're doing very well. But they are few. We want more women. Still, the number of women who are in big spaces and occupying big spaces or have voices that matter Africa, globally, is still very small. So Queenfident is there to raise that generation of women who are confident and can lead boldly. That's our joy, yani that's our desire. Na nikimwona mwanamke yote ambaye hana ujasiri au ana self-doubt au anawaza jamii itamuonaje kwenye maeneo fulani fulani, kwamba hafanyi kitu fulani kwa sababu jamii itamsemaje, itamwongeleaje. I see. Sasa from there, after building that inner confidence of knowing who you are, knowing your abilities and stuff, it's easy. Unakuja nje sasa, unafanya vile ambavyo vinahitajika kwa nje. Ndo learn certain skills au develop the skill that you already have. Maana yake soma vitabu, ingia YouTube, fanya hivi, fanya practical, kwa sababu huwezi ukasoma tu kitu na ukabaki kwenye kusoma afu usikifanyie kazi. That's why you're confident. Your confidence should lead to you being courageous and taking action. That's the point. So after knowing who you are, now you take action. Now taking action includes doing the necessary things that requires you to do, to be, and become, and reach your goals.
Ndo hapo sasa itakuja masuala ya networking. You know, if you wanna be rich, if you wanna grow your network, you have to network, si ndio? And hapo sasa ukichukua sasa confidence na networking, manake hakuna mtu yoyote ambao utashindwa kumfuata kwa sababu unawaza sasa nitamwambia nini? Au sasa sijui atanionaje. Au jamani yule mtu ni mkubwa. Hayo mawazo hayatakuwepo kwa sababu unajua the value that you have and you know yourself. Mimi hapa Faith Beth Mkenda, I may not be at a huge level like other people that I look up to, but you can never find me feeling insecure to follow or to greet anyone in this world. Why? Because in the level that I am, I trust myself, I am confident enough, and I know the value that I bring. So hata nikikutana na president yoyote, Tanzania, Afrika, duniani, yoyote, I can talk to them. I won't feel inferior. Why? Kinachonisaidia kwanza ni the internal belief. Alafu natoka nje sasa, I am knowledgeable, I've read about him, I know how to speak with presidents. That hayo ni mambo ya nje sasa. Si ndio? I have trained myself to speak well. I've trained myself my body language on how to speak with my body. I have trained myself to, or let's say on how to occupy different spaces. So haya yote yana complement kile ambacho tayari kiko wapi? Kipo ndani. So you learn, you evolve, you train your skills, you network, and you do. Kingine, you ask. Kuna vitu kwenye maisha yako hutakaa uvipate bila kuuliza. Asking is also something that needs you to be confident. Did you know that? Kuomba msaada au kuomba au kuuliza kitu fulani sio kitu cha kawaida au kirahisi sana kama inavyoiongea. Sio rahisi kuadmit kwamba I don't know this and I have to ask for help. Sio rahisi. Ni only the person who they are confident enough to ask for help. So baada ya kutoka nje utakuja, I mean, baada ya kutoka ndani utakuja nje sasa. Utaomba pia msaada, utauliza maswali. You have mentors, you have people who are ahead of you. It won't be an issue for you to ask them questions. How did you get here? How can I move from where I am to where you are? You ask the necessary questions. So hivyo vyote unavifanya kuanza kuwa yule mtu sasa ambaye unataka kuwa. Kwa sababu hata unapopanga malengo yako, lazima baada ya kupanga malengo kwamba I want to be 1, 2, 3, 4, 5. You also need to write, what am I supposed to do to become 1, 2, 3, 4, 5? So in the things that you're supposed to do to become 1, 2, 3, 4, 5, haya sasa yote nilioongelea hapa sasa hivi ndo yanaingia. Kwa ukifanya hayo yote with discipline, with consistency, even when you fail or even when you encounter a challenge, you still rise. Why? Because you trust yourself. Because you're confident. Yeah. The aim of you being confident and you knowing who you are, the final result is you taking action. Kinachomkwamisha mtu kwenye kufahamu yeye ni nani, anayo maarifa sahihi, ameshajiandaa, ana ujuzi unaohitajika, anajua kila kitu, lakini hawezi kushow up kama inavyohitajika au hawezi kuongea mbele za watu kama inavyohitajika. Ni kitu hichi self doubt. Where does self doubt comes in or comes from? Self doubt ni pale ambapo you shift your focus from yourself to the world. Kwa mfano, natakiwa niongee mbele za watu 50, 100, 1000, si ndio? Nimeshajiandaa, I know my subject. In fact, like, I can be an expert. Nikikaa na wewe hapo naweza nikakushushia hapo nikasema yeah, but sasa njoo mbele za watu niongee inakuwaje?
Nishajiandaa, I know everything, I know everything, lakini nashindwa kuongea, natetemeka, si ndio? Hapo unakuwa umeondoa your focus to yourself, umeiweka focus yako kwenye audience. Umeweka focus yako kwenye vitu ambavyo you can't control. You are focusing on how people will view you, how people will see you, how people will say about you, how will they judge you. Yaani una focus na outcome ya nje, forgetting kwamba hata ungekuwa ni mfalme wa wafalme na bwana wa mabwana, people will talk. Tutakujaji tu, yani ili hali umeamua kuenda mbele za watu, tutakujaji, tutakuongelea tu, mtumishi wa Bwana. Yani hiyo ipo. Hata ungekuwa unaongea nini, hata ungekuwa ni msafi vipi, hata ungekuwa umevaa vipi, hata ungekuwa sijui unafanya kitu kizuri cha namna gani, watu ni watu, tutaongea. Sasa why focus on something you can't control while you can focus on what you can control? What is it that you can control? Your emotions, your mindset, yourself, your abilities, your preparations. You. Am I ready for this? Have I prepared myself enough? Have I practiced? Have I practiced my speech? Do I know my speech? Do I trust myself to speak on this topic? Hayo ni maswali ambayo wewe unaweza ukayajibu na ukaya control. Are you getting my point? Here's another thing. One of the things that kills confidence instantly is comparison. As human beings, we tend to compare ourselves. Jamani, Faith Beth anaongea vizuri, yani mimi nitaweza kuongea kama yeye kweli? Na nimepewa sasa hiyo nafasi ya kuongea, naanza kumfikiria Faith Beth anavyoongea. Can I speak like Faith Beth? Hapana, I see. The minute you dwell on comparison, confidence inakufa hapo hapo, yani hahitaji maelezo. Kwa sababu again, umeshift your focus. I speak the way I speak because I'm focusing on me. I trust my voice. I trust my knowledge. I trust me. As much as I acknowledge the fact kwamba kuna wengine ambao wanaweza kuwa wanaongea vizuri na kufanya mambo makubwa zaidi yangu, but hapa nilipo, I trust myself and I love me. Are you getting my point? So self-doubt yoyote, yani ukiona eneo lolote lile, mtu yuko vizuri, ameshajifunza, anajua kila kitu, lakini bado anashindwa kushow up, ni ametoa tu focus yake. In fact, po tuko kwenye ulimwengu wa visibility, ulimwengu ambao unaongea sana kuhusu visibility, personal branding, show up, si ndio? The number of people who are not showing up, sio kwamba hawajui kwamba watakiwa show up, sio kwamba hawana kitu cha kuongelea mitandaoni, sio kwamba hawajui vitu fulani fulani. Wanajua. They do have things that they're doing, si ndio? But kinachosimama kati yao na kushow up as they are needed ni hiyo self-doubt and comparison. Unajilinganisha na mwingine, unajilinganisha na video za mwingine zinavyoonekana na za kwako, unajilinganisha na mwingine anavyoongea, mimi siwezi kuongea kama yeye kwa siwezi nikaongea. Lakini pia haujiamini enough to face the world. Kama nilivyosema, the world will talk. You don't trust yourself enough to show up regardless. So this is a call to everyone ambaye ananisikiliza sasa hivi. You can't control what or how the world sees you. You can control how you see yourself. So focus on that.
The world will adjust itself. Hujawai kuona watu wana confidence wajiuliza, "Nise ingekuwa mimi nisingeweza kufanya kile kitu pale." Why? They trusted themselves first. Inafika mahali sasa, even the world does not even speak about it again. They also love it. Yeah. Well, first, I am wise enough to know that not every person is like me. As much as sometimes I view people in my own lens and I expect people to speak the way I speak and handle things that the way I handle them, but I am now wise enough to know that sio kila mtu ana uwezo kama wa kwangu, sio kila mtu anajua kama mimi, sio kila mtu ni mimi. So I let people off the hook, meaning they can be their own person in the level that they're in. And if I am to add something in their life, then I step in. Definitely. Definitely. But kama ni mtu ambaye siwezi nikamwambia au haingiliki, then God be with them and God bless them. Few things women can expect from the Queenfident Masterclass 2026. Number one, expect to learn how to be confident from within. The foundation ambayo tumeongelea hapa ya confidence kutoka ndani kuja nje, you will learn that. Two, expect to learn from the women who are already there. Tumeongelea kwamba we want women to be or to have that visible confidence, family level, business level, si ndio? Professional level, public spaces, si ndio? Hao ndo wanawake ambao watakuja. Women who are confident leaders, women who are confident investors, women who are confident in themselves, mentally, physically. You get? Hapo tutakuwa tuna panel discussion ambayo tutazungumza mambo yote yanayohusiana na confidence. Practicality sasa ya confidence. Tukishatoka kwenye ku lay the foundation of confidence, tuingie kwenye practical ways to see how now you can practice your confidence, si ndio? Kwa kutakuwa na masuala ya confidence and leadership, confidence and investment, confidence and mental health, confidence and personal branding. Tumelisikia hili neno muda mrefu. Sasa tutajua kuna uhusiano gani kati ya kuwa confident and personal branding, confidence and purpose. Purpose, purpose, purpose. Why are you here? Kwa nini uko hapa? Confidence and identity. So in different areas of our lives, tutagusia hayo maeneo. So people should expect to learn how to be confident in their respective areas. Kama ni mwanamke ambaye ni wa ofisini, inapohitajika au atakapohitajika kutoa mawazo yake, board meetings, si ndio? She won't question, she won't hesitate, she won't hold back her ideas. Why? Atakuwa sasa amemove from that woman ambaye sio confident to a woman who knows herself and a woman who trusts their voice. As I've said, lengo letu ni kutrain women to show up, speak up and lead. Those are the three things ambavyo wanawake watakuwa trained on. So they should expect and they must make sure kwamba chochote kitakachofundishwa pale, outcome ni for them to show up, speak up and lead. So those are the biggest things they should expect. Lakini pia, they say your network is your net worth. So they should expect to network with fellow women from different areas, including the special guests. As a special guests, inakuwa rahisi kuwa access kama mtu amelipia VIP. But anyway, let's not go there. Are you getting my point?
Lakini kikubwa pia hapo, hawa wanawake wanahitaji access. Access sasa hiyo ya kupata hizo opportunities, hayo madili sasa kwa watu husika. Watu wanaokuja kwenye hii event po ni watu ambao ndo wanafunguaga hiyo milango ya fursa, fursa za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. So they get direct access to them, kitu ambacho ungekuwa binafsi unatafuta hiyo access au unatafuta kumfikia huyo mwanamke, huwezi kupata kirahisi. You're gonna go through a lot of channels kumfikia, but in one day you can meet that woman, you can talk to them, and they can open a door for you. So access is very important, very important. So that is what they'll be getting as well. We are bringing those women with opportunities together with those who can benefit those opportunities. I love the sound of that. So yeah. We're going to have the chief guest of honor, Mama Gertrude Mongella. For those who know this, Mama knows her impact. This woman is the definition of purpose, impact, and legacy. Her works, outstanding. She's global. Huyu ni mmoja kati ya wanawake ambao when they say open, it opens. We have a keynote speaker all the way from Nigeria. Yeye ni Guinness World Record holder na peak performance coach, Dr. Shogo Oneyini. He's my coach as well. So I know the impact and I know the grace he carries in coaching people, specifically women. So he's the best keynote speaker these women should expect to hear from. Apart from that, as I've said, tutakuwa kuna panel discussions and we'll speak on different topics. As I've said, tutakuwa na Dr. Diana Liza, tutakuwa na Wanda Gordon, CFE, tutakuwa na Dr. Beatrice Ndungu, and many other. This is a chance for a woman ambaye amechoka kuishi maisha ya kawaida na amechoka kuwa vile alivyo na amechoka kutamani mwaka wake kubadilika, na aende sasa kubadilisha maisha yake, kuishi maisha mazuri and become the best versions of themselves. Confident Masterclass is ready and is ready to host you.